Hallelujah.
Amen.
I want us to turn to Acts of the Apostles chapter 2.
Nataka tugeuke kwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili.
Acts of the Apostles chapter 2.
Matendo ya Mitume sura ya pili.
God can give you grace and strength to stand. You can stand up on your feet.
Kama Mungu amekupa neema ya kusimama, unaweza simama kwa miguu yako.
Acts of the Apostles chapter 2.
Matendo ya Mitume sura ya pili.
I want us to begin from verse 41 to verse 47.
Tutaanzia mstari wa 41 hadi 47.
Hallelujah. Bible says, then they that gladly received his word were baptized, and the same day there were added unto them about 3,000 souls. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, and in breaking bread and in prayers. And fear came upon every soul, and many wonders and signs were done by the apostles. And all that believed were together, and had all things in common, and sold their possessions and goods, and parted them to all men, and as every man had need. And they continuing daily with the one accord in the temple, and breaking bread from house to house, did eat their meat with gladness and singleness of heart, praising God and having favor with all people. And the Lord added to the church daily such as should be saved.
Mstari wa 41 Biblia inasema, nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaigiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
That last part, and the Lord added to the church daily such as should be saved.
Na kama mstari wa mwisho inavyosema kwamba Bwana akaongeza waliokuwa wakiokolewa.
Father, we thank you because of your word.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako.
Thank you because your word says you added daily unto the church.
Asante kwa sababu neno lako inasema kila siku uliongeza kanisa.
And we thank you, Lord, even as we talk about numerical growth in the church.
Tunakushukuru kwa sababu tunaponenea kuhusu kuongezeka kwa idadi kanisani, tunaomba kwa jina la Yesu
We pray in the name of Jesus that your word shall cause this church to increase daily,
kwamba neno lako litasababisha kanisa hili kuongezeka kila siku, na watu wataongezeka hapo kwa utukufu wa jina lako.
that people shall be added to it for the glory and honor of your name. So minister to us and speak unto us.
Kwa hivyo Bwana, tuhudumie na unene na sisi kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
In Jesus' name, we pray and believe. Can I hear amen in the house?
Wacha nisikie amina kwa nyumba.
Now, before you sit down, I feel we need to say something.
Kama bado hujaketi chini, nafikiri yafaa tuseme kitu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want you to greet 2 or 3 people
Nataka usalimie watu wawili ama watatu
and tell them, welcome to Oasis of Glory.
na uambie karibu kwa kanisa la Oasis kwa jina la Yesu.
Welcome to Oasis of Glory.
Karibu kwa kanisa la Oasis, mahali ambapo nipo wewe waweza kuwepo.
Where I belong, you can belong. If you belong here, say amen.
Kama wewe ni hapa sema amen.
I want to take this time to welcome all of us
Nataka nichukue nafasi kukaribisha kila mmoja wetu kwa ibada yetu ya leo.
in the worship service of today. I pray that God is going to minister to you
Naomba kwamba Mungu akakuhudumia katika njia yake ya ajabu kwa jina la Yesu.
in his own way. In Jesus' name. I want just to talk to us.
Nataka tukaweze jinenea.
We have been sharing about growth for the last 6 months.
Kwa muda wa miezi 6 tumekuwa tukishiriki kuhusu kukua.
And one thing I thank God for is that in this church,
Na jambo moja ambalo namshukuru Mungu kwalo ni kwamba humu kanisani,
among the messages that I've seen God responding to or following up his word, it is this message on growth.
kwa ile ujumbe ambao nimeona Mungu akifuatilia ama akijibu ni hii ujumbe ya kukua katika neno.
Hallelujah.
Amen.
And so today I want to enter into the last part of the series of Messages I've been sharing with us.
Na leo nataka kuingia katika sehemu ya mwisho kwa mfururu ya ujumbe ambao nimekuwa tukishiriki pamoja nasi.
And I believe if I talk to us, God will help me to finish.
Na naamini kwamba tunaponena Mungu atatusaidia tukaweze tamatisha.
Because every time I get into preaching.
Kila wakati ninapoingia katika kuhubiri ninaona kwamba naweza chukua muda zaidi.
So allow me just to talk to us.
Kwa hivyo tafadhali niruhusu nikaweze kunena nasi.
We have shared about spiritual growth.
Tumeshiriki kuhusu kukua katika roho.
We have shared about social growth.
Tumeshiriki katika kuwa katika hali ya kijamii.
We have shared about growing in giving.
Tumeshiriki katika kukua katika kutoa.
And we are to share about numerical growth.
Na tuna sasa shiriki kuhusu kukua katika idadi.
Brethren, in these four areas, I want to believe God that God will help us to grow in them.
Wapendwa, kwa sehemu hizi nne naamini kwamba Mungu atatusaidia tukaweze kuwa kwazo.
And you as a believer in this church,
Wewe kama muumini hapa kanisani,
I want you to purpose in your heart that in those areas, God may help you to grow.
nataka ukasudie moyoni mwako kwamba katika hayo maeneo Mungu atakusaidia kukua.
And so today I want us to go into numerical growth.
Na leo nataka tukaweze kuingia katika kukua katika idadi.
Numerical growth.
Kukua katika idadi.
In verse 47, the last part,
Mstari wa 47 sehemu ya mwisho,
Bible says, and the Lord added to the church daily such as should be saved.
Biblia inasema Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
As I begin talking about numerical growth,
Kama ninavyoanza kuongea kuhusu kukua katika idadi,
I want you to know that this growth is not about me doing it.
nataka ukaweze kutambua kwamba kukua huku katika idadi sio kuhusu mimi mchungaji kulifanya,
Because the Bible says, and the Lord added.
kwa maana Biblia inasema na Mungu akaongeza.
In the Bible, I may not go into those details,
Katika maandiko sitaenda katika kina hiyo,
but in the Bible,
lakini katika Biblia
you read about God adding,
tunasoma kwamba Mungu anaongeza.
adding.
Mungu anaongeza.
In other words, adding means there is one more adding, I mean, one more joining.
Kwa maneno mengine, ongeza inamaanisha zaidi ya hiyo ambayo imekuwa inaunganika,
But there is one more coming in.
kwamba kuna mwingine zaidi yetu anakuja.
They were 10, but now they are 12.
Walikuwa 10, sasa wawili wameongezeka,
It means there has been addition.
kumaanisha kwamba kumekuwa na muongezeko.
And another word the Bible uses in the Bible is multiply.
Neno lingine ambalo Biblia yatumia ni kuzidisha.
When you read chapter 4, chapter 3, chapter 4, chapter 5, chapter 6,
Ukisoma haya ya 3 mpaka ya 6,
you realize God is now not saying adding, you realize God is now saying multiply.
unaona, unatambua kwamba Mungu haongei sasa kuhusu kuongeza, lakini ananena kuhusu kuzidisha.
And I want to begin by saying this,
Na nataka nianze nikisema hivi
that in every church,
kwamba katika kila kanisa
there is need for addition
kuna hitaji la muongezeko
on the number of the people who are in that church.
ama idadi ya watu walio hapo kanisani.
There is need for addition
Kuna hitaji ya muongezeko
where people are increasing
ambapo watu wanaongezeka
by 1 or 2 or 3 or 4 people joining them.
kwa kuongezeka, ambapo 1, 2 watu ama 4 wanaongezeka pamoja na wao.
People adding to the number that we have.
Watu wanaongezeka kwa ile idadi ambayo tupo nayo.
So even as I speak this word,
Kwa hivyo hata ninaposhiriki neno hili,
I want you to listen to it very carefully.
nataka kwa makini ukaweze kulisikiza.
I want you to begin to ask yourself,
Uanze kujiuliza kwa makini.
am I seeing the Lord adding to us?
Je, ninaona Mungu akiongeza kwetu?
Praise the name of the Lord.
Amen.
Because in numerical growth is about addition and multiplication.
Kwa sababu kwa kuongezeka kwa idadi ni muongezeko na kuzidishwa.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Now today we have a few empty chairs here.
Hivyo basi leo tuna viti vichache ambavyo havina watu hapa.
I don't know about last Sunday because I was not here.
Sijui Sijui kuhusu Jumapili iliyopita maana sikuwepo hapa.
Maybe there were more few chairs who are not, where people did not come.
Pengine pia kulikuwepo na viti vichache ambavyo watu hawakukuja.
Or maybe there were no chairs vacant.
Pengine pia hakukuwepo na kiti ambacho kilikuwa kina mtu.
But the question is this.
Lakini swali linabaki.
Is there addition in the church?
Je, kuna kuongezeka kanisani?
Are we increasing or are we decreasing?
Tunaongezeka ama tunapunguka?
If we are decreasing, then there is a problem.
Basi tukipunguka kuna tatizo.
But if we are increasing, then there is something that we are doing.
Basi kukiwa tunaongezeka inamaanisha kuna kitu ambacho tunafanya,
Or there is something that God is doing in our lives
ama kuna kitu ambacho Mungu anafanya maishani mwetu
that is causing that addition.
ambapo linasababisha huko kuongezeka.
So I want us to surrender our lives and ourselves to the Lord
Kwa hivyo nataka tujisalimishe ama kujipeana kwa Mungu
so that the Lord may cause that addition.
ili kwamba Mungu akaweze sababisha huko kuongezeka.
When you read verse 41,
Ukisoma mstari wa 41,
then they that gladly received his word were baptized, and the same day there were added unto them about 3,000 souls.
mstari wa 41 inasema, nao walilolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
3,000 souls adding in one day.
Siku moja watu 3,000 waliongezeka.
When Peter preached the word of God,
Petero alipolihubiri neno la Mungu,
people, there were only 12 of them
kulikuwa tu ama walikuwepo tu watu 12
who are closed up in a room
ambao walikuwa wamejifungia kwenye chumba
where the Bible says it is the upper room.
ambapo Biblia inasema ilikuwa ni chumba ambacho ni cha juu.
Jesus has told them to go into that room
Yesu alikuwa amewaagiza kwamba waende katika chumba kile
and wait for the promise of the Father.
na wasubiri lile ahadi ya Mungu.
So they went into that room
Wakaenda katika lile chumba,
and they closed themselves in that room.
wakajifungia mle ndani
They were waiting upon the Lord.
wakimsubiri Bwana.
I'm going to come back to that deeper.
Nitakuja kulinena hiyo zaidi, lakini maandiko inasema
But the Bible says, when they were in that room,
wakati walikuwa katika chumba kile kulikuwa na tetemeko
there was a shaking and there was a mighty rushing of wind
na kulikuwa na mzunguko mkuu wa upepo
which came into that room.
ambapo ilikuja katika lile chumba, na maandiko inasema juu yao
And the Bible says, over them, there were flames of fire,
kulikuwa na miale ya moto, miale ya ndimi za moto,
of tongues of fire. And all the 12 people were in that room.
na wale thenashara waliokuwa katika kile chumba
They were baptized in the Holy Ghost.
walibatizwa katika Roho Mtakatifu.
And people in Jerusalem
Na watu kule Yerusalemu
began to wonder what was happening.
wakaanza kushangaa ni kipi kilikuwa kinatendeka.
These 12 people had closed themselves there.
Hawa watu 12 waliojifungia pale
They were filled with the Holy Ghost.
walijazwa na Roho Mtakatifu, na maandiko inasema
And the Bible says they began to speak in other tongues.
walianza kunena katika lugha zingine,
And the move was so powerful
na ule mtembeo ukawa wenye nguvu zaidi,
that people began to gather where they were.
ambapo watu walianza kukuja walipokuwa.
And the Bible says Peter preached the gospel.
Na maandiko inasema Petero akalihubiri Injili,
The gospel of Jesus.
Injili ya Yesu Kristo,
The gospel of repentance.
Injili ya toba,
And the people heard the word.
na watu wakalisikia neno.
And the Bible says those that received the word,
Na andiko pia inasema wale waliolipokea neno walibatizwa.
they were baptized. And on that day, 12 people,
Na hiyo siku moja watu 12,
3,000 people were added to 12 people.
watu 3,000 waliongezeka kwa wale 12.
Praise the name of the Lord.
Amina.
3,000 people were added to 12.
Watu 3,000 waliongezeka kwa 12.
And the Bible says these 12 people joined the church.
Na maandiko inasema hao watu 12 walijiunga kanisani.
In other words, on that day, the church was born.
Kwa maneno mengine, hiyo siku kanisa lililozaliwa.
When the church was born, when the church was born,
Lilipozaliwa kanisa, kanisa lilipozaliwa, kila siku
every day, God was answering, adding to that church.
Mungu alikuwa anaongeza pale kanisani.
I don't want to waste more time.
Sitaki kuchukua muda mwingi.
I want us to look at the things. I want us to look at the things
Nataka tuangalie vitu ambavyo
or the things that contributed to God adding to the church.
Aha, nataka tukaweze kuangalia kwa vitu ambavyo vilichangia kule kuongeza watu kwa Mungu.
God did not just add.
Mungu hakuwaongeza tu watu.
Hallelujah.
Aha.
I remember when I came in Riyadh,
Nakumbuka nilipokuja hapa Riyadh,
I came with only 3 members.
nilikuja tu na washirika watatu.
Hallelujah.
Amina.
One was an adult.
Mmoja alikuwa mtu mzima,
The other one was not even a teenager.
mwingine hata hakuwa amefikisha umri wa kimo,
The other one was a baby.
mwingine tu alikuwa mtoto.
That is me, my wife,
Huyo ni mimi, mke wangu mchungaji
Karis.
na Karis.
But that's how God brought me in Riyadh.
Na hivyo tu ndivyo Mungu alileta hapa.
I did not talk to anybody to come and join me.
Sikuongelesha mtu yote aje ajiunge na mimi.
Hallelujah.
Amen.
And we preach the gospel here on the market.
Na tukahubiri injili hapa kwenye soko.
And actually, as I was moving around, the first church member, the fourth church member now,
Sasa mshirika wa nne sasa wa kanisa hili.
I was just walking
Nilikuwa natembea tu humu na nikakutana na mtu na nikamsalimu.
and I greet this man. He was drunk.
Alikuwa mlevi.
And I greet him right here, behind here.
Nikamsalimia hapa nyuma tu.
And we began to talk.
Na tukaanza kuzungumza.
And as we talk with him, I tell him I'm born again.
Na tulipokuwa tunaongea naye, na nikamwambia nimeokoka, nataka pia na wewe uokoke.
I want you to be born again. And he said, no, okay, I can be born again,
Akasema sawa, naweza okoka, lakini nimelewa.
but I'm drunk. I told him, okay, you are drunk, but you can be born again.
Nikamwambia ndio umelewa, lakini unaweza okoka kwa sababu Yesu alikuja kwa sababu yako.
Because Jesus came for you. So I prayed for him.
Hivyo basi nikamuombea.
When I prayed for him, he told me, now that you have prayed for me,
Nilipomuombea akaniambia, sasa umeniombea, niko na rafiki
I have a friend that you cannot fail to pray for.
ambapo naye pia lazima umuombee, lazima tuende kwake ili ukamuombee.
I must take you to his house so that you pray for him. So I went in that house and I found a man and a woman.
Nikaenda kwa ile nyumba, nikapata mke na mume, na nikanyorosha injili pale, na wakampokea Yesu.
And I preached the gospel to them. And they received Jesus. Hallelujah.
Amen.
Actually, the woman was the first one to say, I want to be born again.
Hata hivyo mke ndiye alikuwa wa kwanza kusema niko tayari kuokoka, na akampokea Yesu.
And she received Jesus. When she received Jesus, I told her, now, I'm planning to open a church here.
Na alipompokea Yesu nikamwambia napanga kufungua kanisa,
But it is not so soon.
lakini sio hivi karibuni.
It was in the month of January.
Hapo ilikuwa mwezi wa kwanza, mwezi wa kwanza ama wa pili pale.
January, February there. Told her around May I will be coming to open a church here.
Kwa hivyo ikifika mwezi wa tatu naweza kuja kufungua kanisa.
But meanwhile, you can join another church.
Na hata hivyo, kwa sasa hivi mnaweza jiunga na kanisa lingine,
Because me, I come from Nyalenda.
kwa sababu mimi natoka kule Nyalenda,
And I don't know, I may not invite you to Nyalenda. You may not be able to commute daily.
na pengine hamtaweza kukuja Nyalenda kila siku kwa sababu siwezi waalika kule.
So I suggested a number of churches.
Hivyo basi nikawatajia kanisa chache humu, unaweza enda pengine hii.
You can go to this church. You can. And she told me,
Na
I cannot go to another church.
akaniambia siwezi kanyaga kanisa lingine, na ngojea kanisa langu.
I'm waiting for my church.
Amen.
And by the grace of God,
Na kwa neema ya Mungu,
that lady, I visited her daily. I mean, every time I was in Riyadh,
huyo dada kila wakati alipokuwa hapa Riyadh nilikuwa namtembelea kila siku, na nikamuombea na nikamfunza neno na mume wake,
I prayed for her. I taught her the word of God, together with the husband. And within a short time, she was so excited with the things of the Lord.
na kwa muda mfupi alichangamkia vitu vya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
And by the time we were landing,
Na wakati tulikuwa tunatua
she hosted us.
akatustawi.
Up to today, she is not in Kisumu,
Hadi leo hayupo humu Kisumu,
but she's a member of this church.
lakini ni mshirika wa hili kanisa.
She follows this church as her church.
Analifuatilia kanisa hili kama kanisa lake.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Though she's very far,
Japo yuko mbali,
everything that happens here,
chochote kinachotendeka hapa,
and we thank God for what is happening in the technological world,
na tunashukuru Mungu kwa kile kinachotendeka kwa ulimwengu wa kiteknolojia, anaifuatilia
she's following it, adding.
muongezeko.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Adding.
Muongezeko.
Then, when we came to preach the gospel,
Kwa hivyo tulipokuja kuhubiri injili,
a number of people got born again.
idadi ya watu wakapokea Yesu.